Taarifa ambayo fungulia jamvi la Dira ni kwamba waziri wa usalama Kithure Kindiki amezuru eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, kusimamia operesheni ya upasuaji wa miili 129 zaidi iliyopatikana katika msitu wa Shakahola kufuatia kisa cha mhubiri tata Paul Mackenzie. Kindiki ambaye pia ametembelea boma la Mackenzie ameongeza kafyu ya kuingia na kutoingia msitu huo kwa siku 30 zaidi, huku akiahidi kuwa juhudi za utafutaji na uokozi katika msitu huo bado zinaendelea na wahusika watakabiliwa na kisheria. Grace Hati anaelezea zaidi.
Awamu ya pili ya uchunguzi wa miili 129 zaidi iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, imeanza Alhamisi hii katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Waziri wa usalama Kithure Kindiki amezuru Malindi kusimamia operesheni ya upasuaji wa miili hiyo na kufichua kuwa shughuli za uokoaji zitapanuliwa kuelekea mpaka wa Galana Kulalu na mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki, ambako kwa mjibu wa taarifa za usalama na kijasusi, baadhi ya wafuasi wa mhubiri Paul Mackenzie wanatorokea.
Some of the victims are attempting to escape from both the Mackenzie land, the so-called Mackenzie land, and also from Chakama Ranch generally. And we have been able to intercept some of them and rescued them as they headed to other areas, including the Galana Kulalu area and the Tsavo East National Park.
Ili kuhakikisha kuwa uchunguzi na uokoaji huo unaendeshwa bila hitilafu zozote, Waziri Kindiki ameongeza muda wa amri ya kafyu eneo la Shakahola kwa siku 30 zaidi. Akihutubia wanahabari, Kindiki ametangaza kwamba kufikia sasa miili takriban 241 imefukuliwa, huku akielezea kwamba baadhi ya wafuasi ambao walikuwa wameokolewa wameendelea kufuata mafundisho potovu ya kidini waliopewa.
Yesterday we lost one of the persons who had been rescued from Shakahola Forest and taken to hospital for stabilization because they continued to resist eating. We tried our best to feed the victim of this horrible crime with a lot of resistance, but because they had already been weakened significantly, that combined with their resistance to it made them to succumb last evening.
Waziri Kindiki aidha amezuru msitu wa Shakahola ambapo amebaini kuwa mhubiri Paul Mackenzie alijenga mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji mimea maji na alikuwa akipanda vyakula mbalimbali licha ya kuwachochea wafuasi wake kufa kwa njaa. Baadaye alishiriki chakula cha mchana na maafisa wa usalama eneo hilo na kuwashukuru na kuelezea kuwa serikali inatambua na kuthamini bidii na ari ya maafisa hao ambao kufikia sasa wameokoa watu 91 kutoka msitu wa Shakahola.
This process that we are officiating the commencement today of phase 2 of the postmortem examinations on 129 bodies. In the usual manner, the teams are the same. This exercise will be led by the Chief Government Pathologist, Dr. Johansen Oduor, who will be giving daily media briefs on the progress of this exercise on behalf of all of us every day at 5 p.m.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.